Mimi naitwa Mama Bahati, mtoto wangu ni huyu mmoja, sijaolewa na naye mwenyewe. Mimi siku ya tukio nilikuja jioni na mhoji kwamba shule zinafunguliwa, ndio ananiambia kwamba amefanyiwa kitu fulani. Bahati wana shule zao hizi kwa ajili ya nani yake.
CCBRT.
Sasa hivi iko BCC pale Rau, sasa hivi ndio amemhamisha kitengo chao pale kwa ajili ya kuwafundisha kazi za mikono. Kama nilivyomwambia hivyo, akanionyesha kwamba kuna mtu amemfanya.
Umeweza kugunduaje? Yaani ule wakati umekuja umegunduaje? Labda ulimuona anavyotembea hayuko sawa kama siku zote. Yaani umewezaje kugundua mpaka ukajua kwamba hayuko kawaida?
Ni mama rafiki yangu alimwanza kumuona kwamba haiko kawaida. Kwa sasa alipomkaa naye akamchunguza vizuri, akamwambia mama akija tu usiache usimfiche, mwambie. Kwa hiyo ndio maana nilipokuja nikamwambia mambo ya shule, akaanza kunipointi kile kitu alichoambiwa sinifiche. Kumbe alikaa na yule mama akamwambia mama, mimi nataka kwenda kwa bibi. Baada ya kukaa sasa ameona sasa wanamzidi, huwezi jua wanamuingiliaje. Kwa akaona sasa hana amani, hana nini, akabidi awaze sasa kwenda kwa bibi yake awakimbia hapo. Kwa sasa yule mama alipomwambia akambembeleza, akamwambia mama akija mwambie usimfiche chochote. Kwa nilipokuja mimi tunapika tu hapo ndani, nikamwambia Bahati shule zinafunguliwa, ndio akanionyesha kwamba kuna mtu amemuingilia. Nilipomwanza kumhoji sasa ndio akaanza kunitajia hao watu.
Kwa wewe mwenyewe ulivyomwangalia, maana sisi kwa taarifa ambazo ulizisikia kwamba Bahati ameingiliwa pia na kinyume na wamembaka na wakamwingilia pia kinyume na maumbile. Uliweza kugundua kwa kumtazama tu? Mlienda hospitali, daktari ndo akatoa hiyo kwamba mtoto amefanyiwa hivi na hivi,
Tulienda hospitali.
na ikagundulika pia amefanyiwa hivyo?
Akagundulika amefanyiwa.
Hospitali ulivyoenda pia alipimwa, kwa sababu ni msichana, pengine labda mimba au magonjwa.
Alichekiwa vote. Isipokuwa hii mambo ya HIV wasema mpaka miezi 3 ipite, lakini mpaka hapo alipofikia hana maambukizi ya aina yote.
Sasa hapo ulivyogundua Bahati ukamtajia majina ya hao vijana, ni vijana gani hao?
Nilimwanzia nikamwambia ni Amani, akaniambia hapana. Nikataja mwingine anaitwa Godi, akaniambia eh. Nikataja mwingine anaitwa Salu, akaniambia hapana. Nikamtaja Evans, akaitika eh. Nikaendelea kutaja watoto hapo, Nyaturu hapana. Tolu akanitikia eh. Nikataja Nazi, akaitika eh.
Kwao ni Nazi, Tolu na Evans na Godi.
Tolu, Evans na Godi.
Wamechukuliwa, wameshikiliwa na polisi, wako sasa hivi polisi,
Awali kama wawili wamekimbia, wawili walikamatwa.
wako ndani sasa hivi.
Wako nje kimzamana.
Na Bahati umesema anasoma shule CCBRT, anapenda kujishughulisha na vitu gani
Kufuafua, kupika pika.
huko shuleni, yani kazi zake za mikono?
Ndio hizo wanafundishwa. Baada walikuwa wanasoma hapa Shauri Moyo, baadaye wakaona umri umekua, wamekuwa wakubwa.
Ana miaka mingapi?
Na miaka 20.
Ana miaka 20. Kama ni mwanafunzi sasa hivi pengine labda angekuwa labda yuko form 4 au anaingia chuo.
Angekuwa chuo form 6. Kwa sasa mimi nilivyo nani, walivyomuona kwamba atakuwa kazi ya mikono kule wanafundishwa kulima bustani, kufuga kuku, kupika, kufanya fanya usafi. Ndio walikuwa wameanza tu, wameenda wiki 3 ndio ile tatizo la corona likaingia.
Kwa hiyo ni mara ya kwanza amefanyia hicho kitendo na ukagundua, au kilikuwa kikifanyika mara kwa mara?
Kwa kweli sijui kama aliwashafanywa mara kwa mara, lakini alichofanywa juzi ndio niligundua.
Baada ya kugundua mtoto wako amefanyiwa tukio la ubakaji na ameingiliwa pia kinyume na maumbile, kuna baadhi ya watu ambao ulishafika kuwaomba msaada ili waweze kukusaidia kuweza kuwashughulikia vijana hao waliofanya hivi?
Nilipopata baada ya matatizo nisikia kuna huyu kaka anaitwa Juma Raibu anahangaika na hii mambo ya watoto ya watu. Kwa mimi nikajitahidi mpaka nikapata namba yake, ndio namuomba anisaidie kuliangalia tatizo langu lisishilie huku chini kwa chini.
Ulivyomfikishia Juma Raibu, lengo lilikuwa hasa ni nini?
Mtoto wangu apate
Ulishaenda polisi kwanza ukaona kwamba watu wako nje ndo ukamtafuta Juma Raibu, au kabla ya polisi ndo
baada ya kupewa mzamana.
au vijana waliopewa msamaha?
Na baada ya hapo kuambiwa kwamba unatafutwa watu wakaongelea kesi nyumbani. Ndio hapo sasa nipata mtu akaniambia kuna mtu fulani anaitwa Juma Raibu, njoo tukupe namba umtafute.
Ni kweli kabisa nilipigiwa simu na namba ya ambaye alijitambulisha kwa jina la Mama Bahati au Mama Jacqueline, ambaye malalamiko yake makubwa anasema kwamba amekuwa akiniona nikiwa ninapambana na shida za ya katiba na ya kisheria ambayo anaona ilikuwa inakwapuliwa na the accused person, wamekuwa ni miongoni mwa kumkejeli na kumsema kwamba shida yake ni mtaji na vitu kadha wa kadha. Lakini bila kuchelewa nilipanga appointment ya kuja kuzungumza na huyu mama. Cha kwanza nilizungumza naye kwa ajili ya kujua, je, tatizo limetufanyika kweli Kwa maana ya kuripoti polisi, akaniambia tayari polisi wameripoti, lakini pia kwenda hospitali akasema hospitali wameripoti pia. Lakini pia ukiangalia sheria ya makosa kinazungumza swala ya repu na lakini pia kifungu cha 154 anaishi maisha ya kupangisha, maisha ya chini kabisa, kwamba anapaswa serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania ya serikali ya awamu ya 5 imsaidie. Kwa hiyo nikaamua nizungumze naye ili kumpa kwanza moyo, lakini pia kumpa mawazo ya kisheria. Lakini pia ni shukuru baada ya kupata jambo hilo nilimshirikisha afisa tarafa kuwa ni miongoni mwa dada ambaye nashirikiana naye. Kwa hivyo tumefika leo kwa ajili ya kuzungumza na mama huyu pamoja na binti huyu Jacqueline ambaye mkimwangalia hawezi kuzungumza, lakini mama yake anasema anazungumza kwa vitendo, na ndio maana alivyotajiwa watu wanne, mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu na wanne watambua. Na kwa mujibu wa sheria za nchi hii katika kutambua wakosaji wa makosa mbalimbali, wanaweza kutambuliwa kwa aina hiyo aliyosema kwamba kuna kitu kinaitwa gwaride la utambuzi. Gwaride la utambuzi ni mojawapo wa jambo la kisheria, hata la kisheria, kwamba nitakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba haki ya huyu binti inapatikana kwa mujibu wa sheria za nchi hii, kwa mujibu wa sheria kanuni ya adhabu sura ya 16, lakini pia katiba yetu ya nchi haina sehemu imesema kwamba amekutana mama yake, mama Jacqueline, pamoja na afisa tarafa, na hatuna budi kuhakikisha kwamba haki ya huyu inapatikana popote alipo. Lakini amezungumza kwamba wale vijana ambao wamefanya jambo hilo bado wanaendelea kumuomba yaishe, lakini kama tu haitoshi wameendelea kumwambia unataka mtaji, vitu ambavyo vya kejeli na fedhia. Ni jambo limemkera, limemuuzi, na mimi nikamwomba niwashe gari na kuacha shughuli zangu nije kupambana naye ili haki yake iweze kupatikana. Lakini kwa nini tunafanya hivi? Tunafanya hivi kwa sababu sheria kazi yake ni kustop, yani to stop others for doing such a thing, yani kuzuia watu wengine wasifanye makosa kama haya. Sababu tunajua kazi kubwa ya mahakama zetu na sheria zetu ni kufanya deterrent, kuwapa watu adhabu ambayo itaweza kuwazuia wengine.
Mashariki. Tarehe 23 Juma Raibu alifika ofisini kwangu akanieleza kwamba kuna binti ambaye anaishi. Alivyonieleza hivyo nikaondoka hadi eneo la tukio. Mwenye umri wa miaka 20 ambaye ni mlemavu wa akili, na pia nilimkuta na mama yake. Hasa nilichofanya mimi kama afisa tarafa ni kwamba nilichukua zile taarifa muhimu kwa ajili ya kulifuatilia swala hilo, kuhakikisha kwamba binti Jacqueline anapata haki yake, na ni jukumu langu kama afisa tarafa kutetea haki za wananchi, kuhakikisha kwamba mwenye haki anapata haki, wote wanyonge na wenye uwezo, lakini kipaumbele namba moja ni kwa wanyonge, kuhakikisha kwamba wanapata haki zao za msingi hasa kwa mahakama. Pia nimepata taarifa kwamba kuna kiongozi ambaye anamshawishi mama wa binti Jacqueline kwa asiendelee kumshawishi huyo mama atoe swala hili polisi, kwa sababu hili swala sio, kwa sababu tumekuwa tukipata matatizo kama haya sehemu mbalimbali, suluhisho yatakuwa yanaendelea kujirudia mara kwa mara. Lakini pia patikana, lakini pia kupeleka mkuu wa wilaya haimaanishi kwamba sitaendelea kulifuatilia, nitaendelea kulifuatilia kwa nafasi yangu. Ombi ninaloomba ni kwamba mara nyingi tumekuwa tukipata kesi kama hizi au malalamiko kama haya na tunapambana, yanafika mahakamani, lakini mwishowe tunakuja kukosa sapoti kwa sababu walalamikaji wanakuja kukubali baadaye kuzungumza nyumbani. Unakuta wale waliotendewa kama ni watoto au kama ni walemavu hawapati haki. Kwa hiyo nitaomba ushirikiano wa mzazi wake hadi mwisho.